Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ghairi almuadhdhin, kulisema kinyume na muadhini tu ndio anayefaa kusema lile. Aliyokuwa si muadhini, la yaliku, hailingani kuyasema yale isipokuwa bighairi almuadhinu, peke yake ndio inayolingana kuita njoo. Sasa wewe akuita njoo na wewe unamwambia na wewe njoo huko vipi? Manake hayya ala sala, njoo kwenye kusali, na wewe itika hayya ala sala, na wewe njoo huko kwenye sala, vipi? Ile haiendani na kwamba mtu aitikie vile, itakuwa ina maana sasa ni kubishana. Yeye akuita njoo na wewe anaambia njoo. Kwa hiyo pale hailingani kusema vile vile, ila inalingana kuleta kalima nyingine inayoendana na lile neno la kuitwa wewe. Kwa maana hiyo basi hailingani bighairi almuadhini, kinyume na muadhini tu. Kwa maana hiyo fastuhibba, ndiyo maana imependezeshwa lilmutabi'i, kwa yule afuataye adhana, dhikrun akhar, ye kuna adhkari nyingine yaseme. Fakana, kwa hiyo hapo inakuwa la haula wala quwwata illa billahi, hiyo ndio inakuwa iliyokuwa inalingana na hapo. Kwa nini? Li'annahu, kwa sababu la haula, hakuna ujanja, mtu hana hila. Usije ukajiona sha umfika huko msikitini ukajiona kwamba umekuwa mjanja sana wa kumpiga piga chenga ibilisi mpaka umefika wa ujanja wako. Hakuna haula, wala si kwamba una nguvu nyingi umempiga pumba ukafika kule. Illa billah. Maneno haya ni tafwidhu, li'annahu tafwidhu mahdhun. Kwenye la haula ni tafwidhun mahdhu, ni kujitupa kwa Allah moja kwa moja. Tafwidhu yani kuegemea, ndio ile wa ufawidhu amri ila Allah, yani namtegemenezea, namuachia jambo langu nani? Allah. Kwa hiyo ni tafwidhu kwamba ule kile kitendo cha kuja uko unakoniita mimi naitegemeza wapi? Kwa Allah, kwamba huko kuja huko na kutokuja, anayekuja anakuja kwa nini? Kwa haula na quwwata ya nani? Ya Allah. Kwa nguvu zangu mie unaweza ukaadhini hata mara 50 na nsije huko, kwa sababu nyingi tu, sawa? Kwa pale neno linaloendana na ile jibu lake ni tafwidhu, kalimatu tafwidhu, yani hakuna ujanja, hakuna nguvu ya kuitikia wito huo kuja huko, ila mtu kuja huko na huko ni kuwafikishwa na nani? Allah. Kwa hiyo pale na maana unamtupia Allah mzigo ule kwamba waegemea kwake, yeye ndiye akujalie kuweza kuitikia ule wito. Si kumwita muadhini ukamwambia na wewe njoo huko kwenye sala vile vile, wakati huko kwako hakuna sala, japo utasala pekee ipo, lakini si ya kuitana huko kwako. Ni tafwidhu mahdhu, yani ni kule kuliegemeza jambo kwa Mwenyezi Mungu mahdhu, moja kwa moja ila Allah Taala, kuliegemeza kwa Allah mtukufu. Wa thabata fi sahihaini, imethibiti katika sahihi mbili, yani Bukhari na Muslim, hadithi an Abi Musa al-Ash'ari, kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani yake akasema, la haula wala quwwata illa billahi. Hii la haula wala quwwata illa billahi kanzun min kunuzil janna, ni hazina miongoni mwa hazina za peponi. La haula wala quwwata illa billah, hii ni kanzun min kunuzil janna, ni hazina miongoni mwa hazina za peponi. Na katika adhkari moja kubwa sana, Nabii Ibrahim alayhi salam, inasemekana kwa mujibu wa riwaya, alipotiwa kwenye moto, adhkari yake ilikuwa ni la haula wala quwwata illa billah, moto ukawa baridi, haukumuunguza. Qala ashabuna, wamesema watu wetu wale wale wa Kishafi, Wayustahabu mutabi'atuhu, inasuniwa kumfuata muadhini likulli sami'i, kwa kila amsikiaye basi anatakiwa amfuate, amuitikie. Likulli sami'i, kwa kila ambaye anamsikia muadhini, basi istuhibba almutabia, unapendezeshwa kwako umfuate muadhini. Tena min tahiri, haijalishi wewe yuko sawa, uko safi, uko tohara. Yani ukiwa uko tohara ukisikia adhana uitikie. Wa muhdithin, na hata iwe una hadathi hauko tohara, basi wewe unatakiwa ufanyeje? Uitikie. Sio ukasema sasa naadhini mimi siko tohara. Itikia.
Wa junubin wa haidhi, hata mwenye janaba au mwenye hedhi pia naye anatakiwa aitikie. Sema mimi nina janaba naitikiaje? Unaitikia. Na mwenye hedhi pia. Wa kabirun wa saghiri, mkubwa mdogo, yani mtu mzima mtoto mdogo ambaye ni Rashid. Kwa nini? Li'annahu dhikrun, kwa sababu adhana ni dhikr, ile ni adhkari. Tupo? Wa kullu haul, ndio li'annahu dhikru. Wa kullu haulai, na wote hawa tuliowataja, nani? Tahir, muhdithin, junubun, haidhun, kabirun, saghiru, wote hawa min ahli dhikri, ni miongoni mwa watu ambao wanaruhusika kufanya nini? Kumdhukuru Allah. Aliyekuwa tohara ana sheria kumdhukuru Allah, aliyekuwa hayuko tohara ana sheria kumdhukuru Allah, aliyekuwa sijui ana janaba ana sheria kumdhukuru Allah, aliyekuwa sijui ana hedhi ana sheria kumdhukuru Allah, aliyekuwa mtu mzima sheria kumdhukuru Allah, hata mtoto naye ana sheria kufanya nini? Adhkari. Wote ni katika ahli dhikri. Tupo? Wayustathna min hadha, lakini panavuliwa katika hili kwamba wote waitikie waliosikia. Almusalli, anavuliwa mmoja mwenye kuswali. Wa kwanza katika wanaovuliwa sina mwenye kuswali. Wewe uko kwenye sala ya adhana yaadhiniwa, wewe hutakiwi kuitikia. Usije ukawa ndani ya sala Allah kuna Allahu akbar Allah, ashhadu an la ilaha, ashhadu an la ilaha illa Allah. Anayeswali, tukisema anayeswali manake yule ambaye wakati wa adhana yeye yumo kwenye sala, huyu yeye na anavuliwa almusalli. Mwingine wa man huwa ala alkhalai, na yule aliyekuwa yuko chooni. Shehe, uko chooni, adhana ya adhini chooni, sio sema hapa uko chooni pale wajisaidia, kuna Allah kuna Allah Allah Allah, chooni hadhukuriwi Allah. Huyo wa pili anavuliwa. Waljimaa, na yule ambaye yuko kwenye safari ya mjini, kitu kizima. Jimaa, shekhe intokezea huko kwenye safari, shekhe huko adhana ikawa tena we huko una nini huko, Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, hayya ala salah, sio? Hawa wao wanavuliwa, hawaitikii, hawamfuati yule muadhini kwa wakati ule. Si kwamba hawana suna ile ipo kwao, lakini kwa wakati ule wakimaliza shughuli yao wataitikia, maana yake wataadhini upya wao. Si shamaliza, itakuwa kama anaadhini upya, anakuja kuitikia akitoka chooni. Kutoka chooni utaitikia hata kama ishamaliza adhana, usande ulete yako Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa, si ndio unaadhini yako tena itakuwa hiyo, lakini lengo lako unaitikia. Fa idha faragha min alkhala, akimaliza haja yake chooni, tabaahu, atamfuata muadhini. Fa idha sami'ahu, akimsikia, wa huwa fi qiraa, yuko kwenye qiraa. Je, ulikaa mwenyewe unasoma Qur'ani, umechukua msahafu unasoma, muadhini akaadhini, au dhikrin, au ulikuwa unafanya adhkari, muadhini akafanyaje? Akaadhini. Au darsin, au darasa, uko darasani alafu ikasoma nini? Adhana. Au nahu dhalika, au mfano wa hayo, qata'ahu, unatakiwa ukate kusoma kwako Qur'ani, au kama ni darasa usimamishe kidogo. Tupo? Je, mikutano nahwahu, Aliposema au nahwahu, una mkutano wako wa hadhara shekhe, usione raha kwa watu wakwambia waambie. Ukisikia adhana usimame kwanza, alafu waambie. Usimame kwanza uitikie, alafu tena utawaambia au unataka kuambia. Qata'ahu, akate jambo lake lile. Wataba almuadhin, amfuate muadhin. Thumma ada, kisha atarejea ila ma kana alaihi, kulifanya lile alilokuwa akilifanya, inshaa, kama ataka kulifanya tena. Ulikuwa unasoma basi umenyamaza kwa kusikia adhana, ukimaliza utaka kwenda kusoma utasoma, akitaka, si lazima. Wa in kana fi sala, akiwa yumo ndani ya sala, je, furidha faradhun, iwe sala ni ya faradhi au nafli au ni ya sunna. Qala Shafi'i wal ashab, amesema Imam Shafi mwenyewe, wal ashabu, na watu wa Kishafi wamesema la yutabi'uhu, ukiwa kwenye sala iwe ya faradhi ya sunna humfuati muadhini. Fa idha faragha minha, akimaliza kuswali, qalahu, atayasema hayo maneno ya adhana na ya taadhini yake. Tupo jamani?
Wa fil Mughni, na katika kitabu kinaitwa Al-Mughni cha Ibn Qudama, hichi mwenyewe aitwa Ibn Qudama, ni katika watu wa Hanbalia, katika maulama Hanbali wakubwa sana. Ibn Qudama ana kitabu kinaitwa Al-Mughni. Sasa katika kitabu kinachoitwa Al-Mughni inasema hivi, Mughni inasema man dakhala almasjida, yoyote ambaye ataingia msikitini, fasami almuadhina, akamsikia muadhini adhini, waingia na muadhini adhini, istuhibba lahu intidharuhu, inasuniwa amsubiri. Si pengine ukiingia una tabia ya kuswali rakaa mbili za tahiyatul masjidi, lakini waingia we adhana yasomwa, basi umsubiri amalize, ndiyo ufanye hilo utakalofanya. Kama ni kuswali unaswali intidharuhu, amsubiri liyafragha, amalize. Wayakula, halafu na yeye aseme, wakati anasubiri aseme mithla ma yakulu, mfano wa yale aliyosema, jamaan baina alfadilataini. Hii yote anafanyia kwa ajili ya kukusanya hairi mbili zote, jamaan baina alfadilataini, ili akusanye fadhila mbili. Fadhila mbili zipi? Fadhila ya kwanza ya kuisikiliza adhana na kuitikia. Tupo Atakuwa akakusanya kwamba akasikiliza na kaitikia, halafu na kama ana la kwake anasali fadhila nyingine hizo. Usije ukaona umeingia msikitini adhana yasoma moja kwa moja ukifika tu na suna yako, hapana. Umsubiri amalize ili nawe useme kama ya kwake, halafu utafanya la kwako. Wa in lam yakul kakaulihi, je, ikitokea kwamba muadhini kaadhini lakini mtu hakuitikia, maanake hakusema kama vile muadhini anavyosema, yani kwa upi hakuitikia adhana. Waftataha salata, yeye akafika moja kwa moja akaingia kwenye swala yake, fala basa, hapati dhambi pia, kwa sababu si wajibu, ni sunna ile istuhiba. Akalo pita kila mtu anaomba istuhiba istuhiba istuhiba, Watakiwa umsubiri uitikie. Je, imetokea kwamba umeingia adhana ya soma na we hukusubiri, umeingia kwenye swala yako moja kwa moja, la basa, hujapata dhambi vile vile, lakini utakuwa umekosa nini? Umekosa fadhila za ile adhana kuitikia. Nassa alaihi Ahmad, anasema kalizungumza hilo Imamu Ahmad, kwa sababu Ibn Qudama huyo ndio shekhe wao Imamu gani? Ahmad. Baada ya kuyasema maneno kwenye kitabu chake Al-Mughni, akafunganishia akaegemeza, asema nassa alaihi Ahmadu, ameyaeleza maneno hayo Imamu Ahmad. Muda naona ushaenda, tusimame hapo. Kama kuna maswali tuulize inshallah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.